Ali Nasro Ali, nimezaliwa miaka 53 iliyopita, ina maana 1970, Zanzibar, kisiwani Pemba, au naweza kusema Chake Chake Pemba, Zanzibar. Kuhusu muungano una tija. Kila kitu kina advantage na disadvantage tunasema, lakini kwa sisi Wazanzibari tunaweza kusema una tija zaidi. Kwa nini? Kwa sababu visiwa vyetu ni vidogo kwa sisi kule na sisi ni wengi, ingawa population sasa hivi kwa mfano kama iliyopita, sensa iliyopita ilikuwa inasema tuna 1.8, lakini 1.8 hiyo katika kila familia yenye watu sita tuseme, basi aidha watatu wako bara. Kwa hiyo hiyo ni tija moja ya muungano, kwamba sote tungekuwepo kule tungeshindwa kufanya chochote, kwa sababu sisi tumezungukwa na maji kama kisiwa, hatuna ardhi ya kutosha ya kuweza tuseme tulime, na hatuwezi sote tukawa wavuvi. Kwa hiyo bara na Zanzibar, au tuchukulie muungano kiujumla, una tija kwa pande zote mbili. Huku tunafanya, tunazunguka, tunafanya biashara, kama ni kazi, kama unavyokumbuka, nafikiria niliwahi kugombea ubunge ndani ya jimbo hili la Singida mjini. Ni moja kati ya advantage hiyo, na hakuna aliyoniwekea kikwazo isipokuwa ni pale kwenye kura za maoni tu ndo kura zipokuwa, sio kwamba hazikutosha, niliingia kwenye kinyang'anyiro, lakini ndio hivyo, mnaposhindana wawili mmoja lazima ashindwe. Kwa hiyo muungano una tija sana tu. Leo hii tunafanya shughuli zetu za kibiashara Wazanzibari. Mmeenda Bukoba, mmekuta watu wanalima kahawa, ni Wazanzibari. Mmeenda Mbeya, Kyela, kuna watu wanalima mpunga, wanalima viazi. Analima viazi Mbeya, anavipeleka Zanzibar. Lakini mtu ana kiwanda cha kahawa ni Mzanzibari, yuko Bukoba. Mimi hapa binafsi since 1991 niko hapa mpaka leo hii na sijapata bugudha yoyote, na kama nilivyosema kwamba nimefanya shughuli nyingi za kijamii, nimekuwa mwenyekiti wa shule mbalimbali, shule ya msingi Ipembe, Sumaye, Nyerere, mwenyekiti wa bodi Salmini Secondary School pale. Kikubwa ni kuwasikiliza viongozi wetu, wana nia njema. Hakuna, tunasema hakuna aliye mkamilifu, nobody is perfect. Wale waliokuwa hawauioni pengine faida ni watu waliokuwa hawana focus, hawaangalii mbele. Lakini mimi naona kwa uongozi uliopo sasa hivi, kwa sababu lazima tuongelee tuliopo, pale tulipopita tunapaacha, tunaangalia mbele, kwa sababu sisi tunakwenda tunaondoka kama wanadamu, lakini tutaacha familia ambazo kuwa zipo. Mimi mwenyewe hapa na watoto wa 4 tayari na wajukuu ambao kwa wote wamezaliwa ndani ya muungano au hapa Singida.